Ambavyo unasema michezo ni ajira, tunafahamu wakati fulani tulikuwa tuna timu ya IHF ilikuwa ikiingiza pia uchumi mzuri sana ndani ya jimbo hili la Mbarali. Kwa namna gani ambavyo mnajipanga kuhakikisha walau mnakuwa mna timu ambayo inashiriki aidha ligi yoyote juu zaidi katika soka letu la Tanzania?
Maandalizi ndio haya, tuendelee kutafuta vipaji, na ile ilikuwa timu ya mtu binafsi na mtu binafsi anaweza akaamua yeye kulingana na biashara yake ya soka anayofanya, lakini kama wilaya tunaona sasa hivi tunao mwamko mkubwa na tutashirikiana na serikali kuhakikisha angalau tunakuwa na timu yetu kama ambavyo iko Mbeya City na nini, na unaona vipaji vipo Mbarali. Naamini tutafikia malengo ya kuwa na timu yetu na itafanya vizuri. Itafanya vizuri sana na itatutangaza vizuri sana Mbarali.
Nidhamu ya wachezaji siku ya leo imeonekana, neno lako ni lipi kwa wachezaji ambao wameshiriki?
Wana Mbarali ni wana nidhamu kubwa sana. Michezo yao siku zote, shiriki michezo yao ni wana nidhamu kubwa sana. Ni wana nidhamu. Hilo wala halina shaka, na tumeshashuhudia michezo mingi. Nidhamu ni kipaumbele chao, na mchezaji yoyote mwenye nidhamu hufika mbali. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri vijana wa Mbarali, waendelee na nidhamu hiyo ili tuweze kuibua vipaji vikubwa zaidi.
Kwanza mimi nikupe hongera mbunge kwa kuandaa michezo pamoja na Bonanza, na ukiangalia ligi ya mwaka jana ile ilikuwa ni ligi ya kwako. Sasa baada ya leo Bonanza umehitimisha Bonanza, unawachaje vijana? Kwa sababu umeshawapa morali ya kuendelea kucheza angalau hata ligi hapa.
Ndio.
Una cha kuambia nini vijana?
Ligi lazima iwepo mwaka huu. Ila sasa sisi huku Mbarali tuna misimu. Sasa hivi ni misimu ya mashambani. Hauwezi kufanya ligi kipindi hiki. Vijana wako kwenye kujitafutia na maeneo mengine. Kwa hiyo tukishavuna utaona moto wetu, tutaingia tena kwenye ligi ambayo itakuwa kubwa zaidi, itakuja na zawadi nyingi zaidi. Kwa hiyo mtatushuhudia hivyo na tutawali.
Kuna wengine wamesema hapa kwamba wao kuna wengine si wakulima na wangetamani kwamba ligi ingeendelea hapa Majengo. Je, hawa pia unawaambia nini?
Tutawaunga mkono. Tutawaunga mkono wanaoendelea, tutawaunga mkono. Lakini ile ligi ya mbunge itaendelea baada ya kilimo.
Na wito wako kwa vijana kwa ujumla?
Wito kwa vijana kwanza, sasa hivi lazima tukae kwa umoja, kwa upendo, kwa amani, kuhakikisha fursa ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambazo ameziweka kwa vijana, sisi kama wawakilishi wao kuhakikisha kila fursa inapotoka vijana wa Mbarali wawe sehemu ya kunufaika na zile fursa. Si wakati wa kufanya fujo wala kujivunjia amani. Lazima tuhakikishe sisi tunakuwa walinzi wa amani yetu hapa Mbarali, ili sasa fursa zitukute tukiwa na sisi tuko tayari katika kuzipokea. Kwa hiyo mimi niwaombe vijana wa Mbarali, Mheshimiwa Rais anao nia njema sana na tumeona kwa vitendo serikali yake imejipanga, ina wizara ya vijana na tumeona fursa mbalimbali ambayo imeanza kwa ajili ya kundi hili muhimu la vijana ambalo ndilo lina 70% ya idadi ya watu katika sensa iliyopita. Kwa hiyo mimi niwaombe vijana tushikamane, tuwe na nafasi ya kuulizana ajenda zinazohusu zilizoahidiwa kwenye ilani yetu. Hiyo ndio iwe hoja.